Naitwa Shedi Rajabu. Tumekuja hapa hivi kwa tukio moja tu. Tumekuja kumchukua ndugu yetu amefariki, lakini sasa tulipofika hapa imetokea taharuki moja. Ndugu yetu amefariki juzi, na alipofariki amepelekwa hospitali akiwa amefariki. Alafu hospitali wangoja wanasema kwamba wanataka hela, wamempima hela yenyewe ni 900,000. Sasa tunajiuliza 900,000 imetokea wapi? Akaletwa huku, huku tunakuja wataki kutoa mwili. Ndio hicho kitu tunachotaka tujue, hiyo 900,000 imetoka wapi?
Mtazamaji wa Babati TV, hali ya taharuki imejitokeza katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya Mount Meru mkoa wa Arusha baada ya ndugu wa marehemu Mohamed Ali Hassan wa miaka 20 mkazi wa mtaa wa Ilkouroua kata ya Lemara jijini Arusha aliyekuwa anatakiwa kuchukuliwa na kwenda kuhifadhiwa, lakini ndugu wanatakiwa walipe kiasi cha shilingi 910,000, jambo ambalo limeleta sintofahamu kuhoji deni hilo limetokana na nini. Wakizungumza wafanyakazi wenzake wamesema kuwa mwenzao alifariki siku ya Jumamosi na hajakaa muda mrefu, lakini wanashangaa wakafika mochwari na kuelezwa wanatakiwa walipe deni hilo kabla ya kuchukuliwa mwili huo.
Ndio bahati mbaya ndio hivyo imetokea, kapata ajali ya pikipiki. Mimi saa 6 napata taarifa kwa kapata ajali. Lakini tukamleta hapa Mount Meru, kumleta Mount Meru, process hizi ndo zikawa zinafuata mpaka leo Jumatatu ndo mazishi yake, lakini mpaka dakika hizi ninavyozungumzia nataka zizike saa 10. Tunaenda Babati ni mbali. Karibu ni masaa 4 kutoka hapa Arusha mpaka. Lakini sasa kitu cha kushangaza kuja kuchukua ndugu yetu twende kwa mstiri, wanataka hela 900,000 na 10,000. 900,000 na 10,000. 910,000 ni ya nini? Ni ya nini 910,000? Hajafanywa huduma inayo yoyote. Kafia pale pale kwenye ajali huku ni kama vile kuja kufanya nini? Kuthibitisha na kutuambia tu mazingira fulani na kumstiri. Sasa why yani 900,000 na 10,000 kafanywa nini? Hakuna kitu alichofanyiwa kumtetea uhai wake ni nini? Hakuna. Hajapigwa sindano wala dawa wala nini.
Anaitwa Mohamed Ali, ni mkazi wa Daraja Mbili, ni mfanyakazi wa kaoshi, lakini pia anatafuta riziki zake kwa kuendesha bodaboda. Siku ya Jumamosi tulikuwa naye, baadaye jioni akasema anampeleka mfanyakazi mwenzake maeneo ya mahakamani ya Ramscourt kule. Baada ya kumpeleka hakurudi. Usiku tukapata taarifa kwamba ni yuko hospitali amepata ajali, lakini alfajiri tukaambiwa amepoteza maisha, ambako tulipata taarifa hizo jana asubuhi. Baada ya hapo taratibu zingine ziliendelea kutoka kuanza kufuatilia traffic case na kuja huku kwa ajili ya makubaliano ya watu wa mochari pamoja na ndugu zake, ambapo kiukweli sisi hatujajua hiyo 910,000 imetoka wapi. Kwa pendekezo langu mimi kama mwananchi, ingefaa zaidi pale ambapo wanatuandikia bili wawe wanatupa na maelezo kwamba hii inakuwa hapa, hii inakuwa hapa, kuliko hiyo 910,000 ambayo imeleta utata na kelele kwenye jamii. Mkuu wa mkoa yeye alisema turudi huku kwamba mambo yote yatakuwa yameisha huku, na kweli tulivyofika tukaona wazazi wa kijana pamoja na ndugu wengine wameingia huko ndani kwamba tayari mwili unatoka. Mimi sikatai kwamba 910,000 ni kweli, labda hivyo wao wame kutoka na mahesabu yao, lakini wangetueleza kwamba hiyo 910,000, kwa sababu mtu amepata ajali usiku Jumamosi, Jumapili ameshinda, leo amelala, tuseme ni karibia ni usiku mbili.
Kuwepo na huruma kwa binadamu na binadamu. Huyu ni mtu. Binadamu ni tofauti na mnyama anapokuwa amefariki. Unaweza ukamkuta mbwa barabarani ukampita tu, ukamkuta mnyama amekufa ukapita, lakini sio binadamu. Kwa hiyo binadamu ana thamani kubwa sana katika uhai wake, na binadamu pia ana thamani kubwa katika kufa kwake. Kwa hivyo mtu atakapokuwa amekufa, jambo la kwanza sisi tunaelekezwa kwamba mtu huyu anatakiwa azikwe, kusiwe na vipingamizi vyovyote. Yaani marehemu halipi deni, marehemu analipiwa deni. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote limetokea katika misiba, uwe ni msiba huu, uwe ni msiba mwingine wowote, ndugu ndio anabeba dhamana yote hiyo. Kwa hivyo niombe hasa kwenye hospitali zetu hizi, jamani, tuwe na huruma. Na nikisema tuwe na huruma kwa maana ya kwamba sisi tunawatibu watu na watu wanatibiwa na watu. Kwa hiyo niwaombe kuhakikisha kwamba unapokuwa umetokea msiba, familia waliofiwa, jambo la kwanza Watachanganyikiwa kabla ya jambo lingine lolote. Leo tukiona taharuki kama hizi zinatokea, ni mazingira ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo niombe serikali yangu, yanapotokea misiba yenye utata kama hii, wahakikishe wanatusaidia kusimama kipaumbele, ili na sisi viongozi wa dini tusiwe na wakati mgumu. Katika hii hali tunayoona ya vijana hapa, tusipokuwa makini, hata viongozi wa dini watapata shida sana kwenye mazishi. Watapata shida sana kwenye kusafirisha. Vijana hawa watasafirisha msiba huu wakiwa na hasira, watasafirisha msiba huu wakiwa na wanapiga makelele, matokeo yake ile amani inatoweka. Tutakapokuwa tunapiga kelele, tunafanya vurugu, basi pia tunamletea madhara hata maiti wetu ambaye tunatakiwa tumuombee mema katika safari yake. Lakini pia tukae tukijua haya maisha tunapita tu. Kama maisha tunapita, tukaeni kwa wema, tupendane, tuhakikishe kwamba tunashirikiana kwa pamoja, tusiwe tunajengeana uadui.